Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa, na ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio na sionekani kwa picha kwa sababu nimetoka studio kidogo, lakini hadi kirudi nitakuwa naonekana kwa picha. Naomba msamaha, lakini hiyo haimaanishi hatuendelei kuwafahamisha yale ambayo tumeyapokea mahali popote pale tulipo sasa hivi, na tunaona ni vema tukaweze kuwajulisha yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa. Karibu. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameweza kugeukwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na kumwaibisha kwa kusema ya kwamba ikiwa Raila Odinga atamuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 watazama wote. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba hawa baada ya kutia sahihi ya makubaliano kati ya Raila na William Ruto, sasa tuko na the so-called broad-based government, kwa sababu tumeona baadhi ya mawaziri wakitoka katika chama cha ODM na wandani wa Raila Odinga wakiingia katika serikali katika nafasi mbalimbali, principal secretary na nafasi zingine serikalini. Naomba niweke sauti ya Edwin Sifuna, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua haya yote yanamaanisha nini. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda. Please, I'm requesting you utupe a like, na kuomba tu kiheshima utupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe naomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp na mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante sana, tumsikize Edwin Sifuna wakati alikuwa katika televisheni moja humu nchini.
I have said if Raila endorses Ruto, Ruto will still lose. If Raila endorses Ruto, I will still not vote for Ruto, and I don't have to run. The major assignment we have in 2022 is to make Ruto a one-term president because it's bad for the country. That is, I want to tell William Ruto that the only reason he will be re-elected, because everybody knows that even him pretending to front Raila, because Raila himself has told us that he did not ask Ruto to support him. And when he announced that, he said it himself. If there is somebody lying to Ruto, because everybody knows this was supposed to be a ruse to try and come and blackmail, because he knows people love Baba. He knows people love Baba. So he comes and tells us, oh, I supported him, I helped him, I did this for him, and this and that, so that he blackmails Raila supporters emotionally, because we like when people do good things for Baba and when they honor him. But what has he done for us as a people? The people who are going to vote in this particular election will be asking those questions.
Mumesikia sauti ya Edwin Sifuna anasema ya kwamba Raila Odinga akiamua kumsupport Ruto 2027 watazama naye. Na akasema Raila Odinga amekuwa akionekana akisema ya kwamba yeye hakutafuta kuingia serikali, ila tu ni rais mwenyewe aliweza kumtafuta Raila Odinga ili kutoa usaidizi. Matamshi ambayo hata Raila Odinga amekuwa akiunga mkono. Siku ya Jumatano ilikuwa hiyo jana, Raila Odinga wakati alikuwa katika kaunti ya Tharaka Nithi alisema ya kwamba yeye sio waziri, yeye hajaingia kwa serikali. Tusikize, nikirudi ndio nitakuwa nachanganua kwa undani. Tusikize what Raila Odinga said on Wednesday akiwa Tharaka Nithi.
Lakini baadaye yale yalifanyika, mnajua, si mnajua? Lakini sasa tukasema sasa yale yaliyopita. Kwa hivyo ikiwa kama nchi iko na shida, tunatatua. Uchaguzi mwingine itakuja 2027. Ikifika wakati hiyo watu wataingia kwa kiwanja. Lakini kati hapa mpaka pale, mpaka nchi iendelee. Yale sisi tumefanya, sisema mimi asijaenda kwa Ruto, yeye alikuja kwetu. Sisi hatuingii kwa serikali, lakini mpaka tutatue shida hii ambayo iko hapa sasa. Bunge yenyewe si ati ya serikali na upinzani, iko majority and minority, but all of them are oversighting the executive. So you have not gone into, hatujaingia kwa executive. Sisi tumesema tuko katika bunge, tuko upinzani, tuko upinzani, we are oversighting the executive.
Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Edwin Sifuna yanamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa? Number one, chama cha ODM kinaendelea kubush Kiongozi wao Raila Odinga kutomuunga mkono William Ruto 2027. Kwa nini nasema hivyo? Ukiona baadhi ya wanachama ni kama hawajakubaliana kuingia katika serikali. Hata Babu Owino amekuwa akisema yeye haungi mkono mambo ya the so-called broad-based government. Sifuna, viongozi wengi wamekuwa wakisema ya kwamba chochote ambacho Sifuna anakizungumza, anazungumza kama sauti ya chama. Kwa hivyo anapozungumza, anapotoa matamshi ya aina hii, inamaanisha wanataka kumlazimisha Raila Odinga kutomuunga mkono William Ruto 2027. Na vile kunaonekana sasa hivi asilimia ya Raila Odinga kumuunga mkono kuchaguliwa tena kwa mara ya pili kwa Rais William Ruto imeshuka na iko chini ya asilimia 10, kwa sababu hata Raila Odinga amekuwa akisema ya kwamba ikifika 2027 watu wataingia katika uwanja ili kujipigania waone ni nani ataibuka mshindi katika kiti cha urais. Na sasa hivi wako pale ili kutoa usaidizi, wakati Ruto mwenyewe alikuwa anamtafuta akisema ya kwamba experts watoke katika chama cha ODM ili kutoa usaidizi katika serikali ya Kenya Kwanza. Ndio maana tumeshuhudia wakati marekebisho mabadiliko yanafanywa katika chama cha ama katika serikali ya Rais William Ruto, wana ODM wanakuwa considered. Number 2, matamshi ya Sifuna yanamaanisha nini? 2, ikiwa Raila Odinga ataamua yeye mwenyewe kumuunga mkono William Ruto, huenda supporters wa chama cha ODM na baadhi ya wanasiasa katika chama cha ODM kutomfuata. Ni kama ile agreement ambayo ilisainiwa katika makao makuu ama ukumbi wa Bomas, inamaanisha ni kushirikiana kati ya mwaka huu 2025 hadi mwaka wa 2027. Lakini ikiwa Raila Odinga ataamua tu kumuunga mkono William Ruto 2027, inamaanisha ya kwamba ataenda peke yake, wengine watajiondoa. Ndio maana Edwin Sifuna yeye mwenyewe anasema ya kwamba hawezi kumpigia kura William Ruto hata kama Raila Odinga atamuunga mkono, na ikiwa wataungana mkono huenda watazama wote. What do you think? Je, unaamini kwamba Edwin Sifuna matamshi yake ni ya ukweli ama anazungumza tu lakini yuko serikalini na baba Raila Odinga? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya OMOKENYA TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa OMOKENYA TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Na tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na usisahau kutupea a like ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed.